Tuko hapa kwa mlima tumekuja hapa kumlilia Mungu kwa mahitaji za watu, na pia tuko naandaa mkutano ambao utaanza tariki 3 Disemba hadi 24, yani siku 21 ya maombi. Tumekuja kumlilia Mungu tukililia kuhusu shida na mahitaji za watu mbalimbali na dunia nzima, na kiupekee hapa na jinsi kabisa kushare kakitu pamoja na wewe. Kuna kakitu Mungu ameniweka kwa moyo. Ya, unajua watu mara nyingi wanazoeanga ongea wakisema kwamba kuna vitu ambavyo maombi haiwezi ikafanya. Na unajua na watu wengi kabisa wanaamini hiyo, lakini mimi nakataa na sikubaliani na hilo. Na unajua maandiko yanasema ya kwamba kabla ya kufanya kila kitu tumfanye Mungu kuwa wa kwanza. Yaani ni kusema ya kwamba kuna vitu vingine unaweza kuvifanya kwa experience yako, unaweza kuvifanya kwa ujuzi wako, unaweza kuvifanya kulingana na jinsi unazoea kuvifanya na visifanyikiwe kama kumtanguliza Mungu. Na kuna vitu vingine unaweza ukashindwa kabisa na ukajiuliza, mbona mimi navifanyanga kila siku? Lakini ukitanguliza pia Mungu kwa ile mambo unafanyanga na unaona inafanyikiwa. Yaani ni kusema mtu akifanyikiwa afanyikiwi kulingana na experience yake. Kuna vitu unaweza kuwa unavizoea sana, unakomea ndani kabisa, uko na ujuzi sana mwingi, lakini kama hautangulizi Mungu kuwa wa kwanza, kama hauombi, kama ualiki neema ya Mungu, hapo unaweza kuwa unakwama kabisa na usijielewe kwa nini haukuweza na unawezanga. Yaani maombi hakuna vitu ambavyo haiwezi ikafanya. Na ndio maana ukisoma hata katika kitabu ya Kutoka 17:8, hapo Wamaleki walitokea kuja kupinga Israeli, kupigana na Israeli, na mstari wa 9 hapo Musa iko naambia Joshua, nichagulie watu ambao wataenda pigana na Amaleki, shuka nenda upigane nao, na mimi nitapanda kwa mlima na fimbo ya Mungu mikononi. Unajua vita vya bunduki vinapambana na bunduki, lakini Musa akutegemea sana tu kikosi ambacho kilienda pigana na Amaleki. Musa aligundua ya kwamba hata kama wanaenda pigana na bunduki, hata kama ni maaskari, hata kama hawa watakuwa na sijui na mshale na kitu chochote, lakini neno la Mungu, lakini maombi ina nguvu ambayo inaweza ikasaidia kutufanikisha. Na ndio maana walipanda kwa mlima. Ukishuka hapo ni habari ndefu ya kwamba alipanda akapandisha miguu, mikono ikawa juu, Amaleki wanapigwa, akishusha na wanapigwa wao wa Israeli. Kwa hiyo ni kusema ya kwamba maombi na special maombi ya mlima ina nguvu ya kumpiga adui, ingawaje nguvu ambayo anaweza kuwa akijipanga. Kwa hiyo ombi yangu ni kwamba maombi ambayo tuko nafanya hapa kwa mlima, maombi ambayo Mungu ametupea kuifanya kumlima, wewe ambao utanisikia kwa mitandao, Mungu aifanye kuwa msaada kwako. Ule Amaleki sijui wa magonjwa, wa shida, wa ukosefu wa uzazi, hiki na kile, ukosefu wa kazi, magonjwa, sijui shida gani, ule Amaleki wako aanguke kwa jina la Yesu. Tunainua mikono yetu juu tukimlilia Bwana ili kwamba aangushe Amaleki wa maisha yako, ingawaje vita ambavyo anapigana, ingawaje vyombo ambavyo anatumia kukuangusha tena. Na ubarikiwe kwa jina la Yesu, amen.